Anachukuliwa nje, na mwana pekee wa mama ambaye ni mchanga, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaa karibu, akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakimchukua wakasimama, akasema, kijana, na kuambia inuka. 15. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amemwangalia watu wake. Habari hii yake ikaenda katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Amen.
Amen.
Tumesikia hapa neno la Mungu. Tutasoma pia andiko ya kufuata mbele, tuingie katika tafsiri sasa. Kitabu ya Hosea sura yake ya 13 mstari wake wa 14 inasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, u wapi kuharibu kwako? Huku kujuta kutafichwa na macho yangu. Amen.
Amen.
Basi tunashukuru Mungu kutupatia hii nafasi sasa ya kuweza kusikiliza neno la Mungu. Tunasema Mungu apewe sifa kwa ajili ya kazi amefanya kwetu. Magharibi ya leo tunataka kuzungumza neno linalosema kwamba kisichowezekana kwa wanadamu kwa Mungu kinawezekana. Unajua kuna mambo mengi tumepitia, kuna shida nyingi tumepitia ambazo kwa akili yetu tumeshindwa kutoka katika hiyo shida, tumeshindwa kujipigania, tumeshindwa kujiondoa katika hiyo problem. Lakini acha nikwambie, vyote ambavyo sisi tumeshindwa, vyote ambavyo sisi hatuwezi, kuna mtu mmoja ambaye aliweza, na huyo mtu si mwingine, anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia mahali tumesoma ni habari ya mama mmoja ambaye alikuwa mjane. Huyo mama alikuwa mjane. Huyo mama alikuwa amefiwa na mume wake, na alibakia na mtoto mmoja. Alafu huyo mtoto wake ikafika wakati huyo mtu alikuwa faraja ya mama. Unajua wakati mtu amefariki, amefiwa na mtu, anakuwa na uchungu moyoni, anakuwa na huzuni moyoni. Lakini Biblia inasema kwamba mtoto huyu alikuwa kama vile faraja yake. Alifariji huyo mama, alifariji huyo mjane. Lakini ilifika wakati huyo mama, huyo mtoto naye akafariki. Oh, haleluya. Wakati mtoto alipofariki, Biblia inasema kwamba mama alikuwa na uchungu mara mbili, uchungu ya mume wake na uchungu ya aliyekuwa faraja yake. Biblia inasema kwamba watu wa ile mji wa Naina bakasema hakuna msaada mwingine, wakajaribu kumfariji mama, haikuwezekana. Nataka kuambia kwamba faraja ya wanadamu ni tofauti na faraja ya Mungu. Haleluya. Faraja ya wanadamu ni tofauti na faraja ya Mungu. Wanadamu walijaribu kumfariji mama, bakaambia mama usilie, bakaambia mama pole sana. Lakini mimi najua kwamba mama alijua kwamba hata hao wananifariji ni vile vile walinifariji wakati mume wangu alipokufa, bali nilipatia faraja. Lakini nilipokuwa magharibi wote wakaenda kwao, nikabaki peke yangu. Na mama alijua kwamba hata kama wananifariji kwa mtoto huu, wananifariji hii wakati, na itafika wakati wote wanaenda kwao, nitabaki tu peke yangu. Mama alikuwa na uchungu.
Mama alikuwa na uchungu, lakini maandiko yanasema kwamba watu wa mji wakasema hatuna cha kusaidia, kusaidia tu ni kukusaidia kwenda tu kwa mwili ya mtoto. Wakachukua mwili ya mtoto wakaenda grupe kwenda kutupa mtoto mahali wakamweka. Biblia inasema kwamba walipokuwa katika lango la mji, haleluya, kukaonekana ingine kundi ya mwana mwingine. Ilikuwa kundi ya mwana ambaye alikuwa amekufa, lakini kukatokea kundi nyingine ambaye ni kundi ya mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Walikuwa wakitoka nje ya lango kuingia ndani ya mji. Hawa waliochukua kutoka ndani ya mji kwenda nje. Na mimi najua ilikuwa wakati ambao hakukuwa msaada tena yoyote kwa mtoto.
Yes.
Walikuwa wamekata tamaa, walijua kwamba mwisho ya huyu imeisha. Mimi najua madaktari walijaribu kuangalia mtoto, bakajaribu kusaidia mtoto, haikuwezekana kwa madaktari. Wakachindikiza mtoto. Biblia inasema kwamba hapa katikati kulikuwa kundi mbili. Kundi la kwanza ilikuwa kundi la mwana pekee wa mshamba ambaye alikuwa amekufa, hana uzima. Kundi la pili ilikuwa kundi la mwana pekee wa Mungu ambayo ni Yesu Kristo, ambaye ana uzima.
Amen. Amen. Amen.
Katika ulimwengu wa roho hapa kulikuwa vita katikati ya mwana pekee wa mjane aliyekuwa amekufa hana uzima na mwana pekee wa Mungu aliyekuwa na uzima.
Amen.
Walipokutanana katika lango pale, kulikuwa vita ya mwenye atashindwa anapeleka mwingine nyuma. Mimi maandiko nasema kwamba Yesu alipofika, alipokutana na yule mwana pekee wa mjane aliyekuwa amekufa, akaambia watu, akasema mshukishe jeneza. Wakashukisha jeneza. Waliposhukisha jeneza, watu wote wakashangaa. Labda wakajiuliza, huyu mtu anafanya hivi kwa nini? Labda wakasema, huyu mtu mbona anafanya mambo yasiyowezekana? Huyu mtu anawaza kwamba huyu mtu atafufuka. Wakafikiria kwamba huyu mtu anatuwazia. Lakini Biblia inasema kwamba wakati Yesu alipomshukisha huyo mtu,